Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi yetu iitwayo Impindiselo, saa 9 ya usiku. Katika sehemu ya tatu tulishia pale wakati James Okomo akiwa anakosa kabisa usingizi, macho yake yote alikuwa kurudishana akitizama getini kuona kama kuna gari itafika na muda si mrefu. Ramadhani alikuwa ameshampigia simu na kumpa taarifa kwamba alikuwa yuko njiani kumletea mzigo wake kutoka kwenye kundi la Black Cotton. Alisimama hapo kwa zaidi ya dakika 20. Gari walikuwa wameondoka nalo Oscar na Ramadhan Mapua aliliona likiwa linaingia katika geti kuu. Haraka sana alitoka kwenye ofisi yake. Walinzi wake walimfuata nyuma na mheshimiwa alikuwa anatimua mbio kwenda nje. Ramadhani alizuiwa asishuke kwenye gari kwani gari yake ilionekana kudondosha matone ya damu. Macho ya rais akatoa kwenye damu ambayo ilikuwa imedondoka nyuma ya gari, akasogea na walinzi wake kufungua mlango huo. Kilidondoka kichwa cha Oscar Firimbi. Nini kiliendelea baada ya hapo? Basi ungana nami katika sehemu ya hapa ya 4 ya msimu wa pili, simulizi Impindiselo. Mtunzi ni George Daktani, mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Nakumbusha tu ukija kule ndani ya SMix app sasa hivi ukanunua msimu hapa wa pili, msimu wa tatu tunaupata bure kabisa mpaka mwisho. Vivyo hivyo kama ukija kama unatumia iPhone kupitia 0677 062 012 ukapata msimu wa pili, basi msimu wa tatu unaupata bure kabisa pande hizo. Lakini pia msimu wa tatu utakujia papa hapa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Hivyo tunahakikisha kwamba unapata burudani bila kukosa. Tunaendelea na sehemu ya 4 ya msimu wa pili. Mtunzi yake ni George Daktani, mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Kigugumizi kilimpata ghafla Mheshimiwa Rais, jicho likamtoka kushangaa kichwa cha mtu huyo. Alimtazama Ramadhani Mapua alipokuwa amekaa kwenye kiti cha dereva, alikuwa kama vile mtu aliyechanganyikiwa. Alitaka kusogea kwenye mwili wa Oscar lakini walinzi wake wakamzuia. Walimkabidhi redio ambalo alikuwa nayo Rahman baada ya kuthibitisha haikuwa na tatizo lolote lile. Ya nini? Rais aliuliza akionyesha kuwa na mshangao baada ya kukabidhiwa redio hiyo. Ilikuwa na kitufe kimoja tu cha kuwasha na kuzima. Alitazama vizuri akampatia mlinzi wake aishike, kisha alisogea kwenye gari kuongea na Rahmani ambaye bado alizuiliwa na walinzi ashuke kwenye gari. Imekuwaje? Yule ninja alikuja na ndiye alifanya hayo mambo. Kwa nini hamkukimbia mlipokuwa mmemwona? Hatukujua chochote kuhusu yeye. Tulijaribu kumshambulia lakini ikawa ni kazi bure kabisa. Mngekimbia, nyinyi mnacheza na uhai wenu tu wenyewe eh? Usipoteze muda. Unatakiwa kusikiliza hiyo redio. Nini ambacho atakachokuambia eh? Ndani yake kuna ujumbe wako. Hivyo kakae utulie tu usikilize vizuri na uelewe. Kwenye redio ile pale kuna ujumbe wako. Fanya haraka usikilize. Rais alishtuka na mapigo ya moyo wake akawa mwenda mbio baada ya kuambiwa kwamba kulikuwa kuna ujumbe wake ndani ya chombo hicho. Alichukua redio hiyo na kuondoka kwenda ofisini kwake. Walipofika mlangoni, aliwazuia asiingie na akaingia peke yake. Alikaa kwenye kiti akavua koti lake kisha akawasha redio hiyo. Kilipita kimya cha kama dakika 3 hivi kisha ulisikika mlango ukiwa unafunguliwa. Alitega sikio zaidi kwani sauti zilikuwa zinasikika za watu wakiwa wanaweka mabegi juu ya meza. Watu hao walikohoa kisha walianza mazungumzo kwa sauti ya chini sana. Moyo wake ukaripuka baada ya kusikia sauti ya Profesa Max Rado Parauge, mtaalamu wa mambo ya uchumi kutoka nchini Ufaransa ambaye aliletwa nchini na rais kwa ajili ya kuja kujadili naye namna gani ambapo anaweza kuzipeleka pesa serikalini na kuziondoa mikononi mwa watu. Kilikuwa ni kikao cha siri sana ambacho kiliruhusu watu wawili tu, rais pamoja na huyo profesa. Profesa huyo alikuja na mbinu ambayo ilimpendeza sana rais na alikubaliana kila kitu. Sauti hiyo ilikuwa na maongezi ya dakika 53. Rais miguu ilimwisha nguvu baada tu ya kugundua kwamba maongezi yake na profesa huyo tayari yalikuwa yako nje. Ukiwa rais unakuwa kipenzi cha kila mtu kwa sababu hawana rais mwingine zaidi yako wewe, na unatakiwa kukubali tu kuwa wewe ndiye raia nambari 1 kwa sasa. Ila ukiwa rais unatakiwa kuto kumwamini mtu yeyote yule, hata mkeo hutaki kabisa kumwamini. Na hiyo ndio sababu marais wengi huwaga hawaishi na wake zao ndani ya ikulu, kwa sababu hautaki kabisa kumwamini sana mtu mwingine zaidi yako tu inapokuja swala linalohusu nchi. Ikitokea nchi inapata matatizo, vidole vya raia zaidi ya milioni 2 wa nchi hii vyote vitakuwa vinakuja kwako. Wewe ndio ambaye unakuwa mtu wa kwanza kabisa kulaumiwa. Ipo hivyo kuanzia ngazi ya chini zaidi ya uongozi kwenye nchi ambayo ni familia. Ikitokea familia inapata shida au tatizo, wa kwanza kabisa kuchafuka anakuwa ni baba hiyo familia au kiongozi wa hiyo familia.
Hutakiwi kumwamini mtu yoyote. Marais wengi ambao waliweka imani yao kwa watu wengine waliishia pabaya sana. Hayo yalikuwa maneno ya rafiki yake ambaye alitumia pesa zake kuweza kumfanya kijana James Bugurizwa Hokomu kuingia Ikulu. Msomi mwenye shahada ya uchumi kutoka Stanford University, Jackson Jefferson Edward, yani Mangachi. Ukiachana na kutokuwa na utimamu wa akili kutokana na kufanya mauaji ya kutisha kwa watu wenye asili ya Kiarabu, lakini alikuwa akitulia, basi alikuwa anakuwa na maneno yenye vina virefu sana na unahitaji kupiga mbizi ili kuweza kuyaelewa. Maneno hayo yalikuwa yanajirudia kichwani kwa Rais James Okomu kila alipokuwa anahisi kusalitiwa na watu wake wa karibu. Mangachi hakuwa duniani kwa sasa, ila maneno yake bado yalikuwa yanaishi kichwani kwa Rais James Okomu. Sauti hizi zilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Rais James Okomu ambaye alibaki mwaka mmoja tu katika utawala wake. Aliwaza sana, safari ilikuwa imeshaiva sasa, kama watu walikuwa na hizo sauti ambazo zilionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anataka kuwapora wananchi pesa zao kinguvu. Alitazama saa ukutani, ilikuwa ni saa 9 kasoro dakika 3. Simu yake iliita na mpigaji alikuwa akitumia kodi maalum kabisa. Alitazama kisha akatikisa kichwa, machozi yalikuwa yakimtiririka. Simu hiyo ilikuwa inakuja kumaliza utawala wake kabisa, na hilo alikuwa analijua. Alivuta na kuweka sikioni, kwa mbali akasikia mtu akisikiliza redio, na ilikuwa ni redio ya kwenye gari, kwani gari ilikuwa inatembea na muungurumo wa gari huo ulikuwa unasikika kabisa. Nadhani kwamba ni muda sahihi kabisa, au kuna tulichobakisha? Sauti nzito ya mwanaume ilisikika upande wa pili wa simu na kumfanya Rais James Okomu kushuka moyo kwa kiasi kikubwa sana. Usihuzunike sana, hivyo ndivyo maisha jinsi yalivyo. Leo unaweza kufanya kitu na usijue kama kitakuwa na madhara makubwa sana kesho. Kama utapata nafasi wakati mwingine, basi unatakiwa kuwa makini zaidi ya hapo ulipokuwa. Unatakiwa kuweka tamaa pembeni. Unatakiwa kuwa karibu na watu ambao wana hekima kukuzidi. Naomba tusiongee sana, nipo njiani na kuja hapo. Nikifika tutaongea zaidi. Hapana, usije. Nimekuelewa nini ambacho nataka nifanye. Ila naomba tu tukubaliane kitu. Sawa, sema tunataka tukubaliane nini labda? Naomba uniache hai, mimi na familia yangu. Naomba uniache, nitaenda kuishi mbali kabisa na hapa. Rais James Okomu aliongea huku akiwa anabubujikwa na machozi. Mchezo ulikuwa umeisha. Sauti hizo kuwa mikononi mwa George ilikuwa ni jambo la hatari zaidi kuliko kung'ang'ania kiti cha urais. Mimi naweza kukuacha hai, ila kuna mtu lazima atakuwinda tu usiku na mchana kwa kuwa anataka sana ufe. Hivyo kubaki hai itakuwa ni juhudi zako tu mwenyewe. No, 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 useme hivyo. Naomba kabisa ongea naye. Naomba ongea naye aniache kabisa, nitaenda kuishi mbali kabisa, naomba sana. Kubaki hai ni juhudi zako, mimi siwezi hata kusema kwamba nitamzuia. No, please. Hello, hello, hello. George alikuwa ameshakata simu. Rais James Okomu alichanganyikiwa sana. Alijaribu kupiga simu kwenye nambari hiyo lakini haikupatikana. Alitazama saa ambayo ilikuwa ni saa 9 usiku. Alipiga simu ya mkewe, iliita kidogo akapokelewa. Mume wangu. Naam mama. Mbona simu usiku wote huu? Vipi siruhusiwi kupigia simu wakati kama huu? Hapana, ila sio kawaida yako. Vipi, kuna tatizo? Hapana, hakuna tatizo. Naomba usinifiche. Kama kuna tatizo naomba tu niambie. Hapana, nimekukumbuka tu mke wangu. Yes, ni siku nyingi zimepita hatujaonana kipenzi, ila si umetingwa na majukumu? Ndio, ila sikustahili kabisa kukaa muda mrefu kiasi hichi mbali na wewe. Leo wamekupikia nini huko? I miss you, I miss you. Layanafa. I really miss you, Layanafa. Mkono uliokuwa umeshika simu wa Layanafa ulianza kutetemeka. Miaka 3 ilikuwa imepita bila kusikia neno I miss you kutoka mume wake. Tangu alipokuwa rais hakuwahi kumtamkia neno lile mkewe. Moyo wa First Lady Layanafa Hokom ulijawa na hofu kubwa sana. Habari za mumewe kuwindwa na gaidi aliyekuwa anafahamika kwa jina la tu moja la George alizisikia. Kupigiwa simu saa 9 na kutamkiwa maneno kama hayo haikuwa dalili nzuri kwake. Nakupenda Layanafa. Nakupenda sana Layanafa wangu. Rais James Okomu alishindwa kujizuia kulia. Aliongea na mke wake huku akiwa analia kwa uchungu sana. Kilichokuwa kinamuuma sana ilikuwa ni kuwa na madaraka makubwa, lakini alishindwa kabisa kuweza kuwazuia Black Cotton. Mimi nimeishi nao nchini Uganda. Ni watu poa sana. Sifa yao kubwa, wana nguvu na wanajiamini. Yaani kama siku wataamua kuondoa madarakani, basi itakuwa ni kama jambo la kumsukuma mlevi tu kabla mambo yajaribika. Naomba uache waende.
Alifumba macho, alikumbuka maneno haya. Yalikuwa ni maneno ya kwanza kabisa kuongea na mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa Bwana Abdulkadir Lohit Ruhusa walipokutana mara ya kwanza tu mtu huyo alipokuwa ametoka nchini Uganda. Hakutaka kumsikiliza kwa kuamini kwamba ana watu ambao wanaweza kabisa kupambana na mtu huyo. Mwisho wa siku ameamwaga kwenye vumbi na sasa hayazoleki hata kidogo. Everything will be okay if we let it slide like this. And you have to remember this is between Black Cotton and the president office, not me and you. So if you go against us, we will go against your office. Alimaanisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa tu kama tutaacha mambo yaende kama hivi. Na natakiwa kukumbuke kwamba hii vita ni kati ya Black Cotton na ofisi ya rais na sio mimi na wewe. Kama utaenda kinyume na sisi, sisi tutaenda kinyume na ofisi yako. Haya yalikuwa ni maneno ya Amfri siku ambayo alienda kupokea makubaliano ya wao kuondoka kwa amani tu baada ya rais kukubali waondoke, lakini mwisho akashawishi mkuu wa majeshi wawatumie M24AD kuwazuia watu hao ambao walikuwa na siri nyingi sana za ofisi ya rais. Mara nyingi sana alikuwa analala kwenye kiti hicho na leo alilala kwenye kiti hicho kwa mara ya mwisho, kwani siku inayofuata alikuwa anatakiwa kuiachia madaraka au wananchi wajue kama alikuwa anataka kuwafanyia jambo baya sana. Saa 3 asubuhi ilipofika kwenye ukumbi wa mikutano na waandishi wa habari, tayari ukumbi ulikuwa umejaa baada ya ofisi ya mawasiliano ya Ikulu kutoa tangazo kuwa wanahabari wanatakiwa kuwahi kufika eneo hilo. Baada ya nusu saa, rais akiwa na majaji watatu wa mahakama kuu pamoja na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wakajitokeza mbele ya vyombo vya habari. Alitangulia kuwashukuru tena kwa mara nyingine wananchi ambao walimchagua na kumwamini kuiongoza nchi. Baada ya hilo akaomba msamaha kwa vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa ya uongo kuwa alikuwa anataka kuuliwa na magaidi, jambo ambalo kwa sasa alilikanusha kuwa halikuwa la kweli, lilikuwa ni la kisiasa tu na alifanya makosa makubwa sana. Alipomaliza hilo, alienda moja kwa moja kwenye kile kilichomleta hapo mbele za watu, akatangaza rasmi kuachia ngazi na nchi ilikaa kimya kwa dakika moja. Watu walikuwa wamepigwa na butwa. Kwa lugha zake leo anakuambia watakuwa wamepigwa na kitu kizito. James Bugurizwa Hokom alitangaza rasmi kuanzia wakati huo hatakuwa rais wa nchi. Wanahabari walikuwa na maswali mengi sana, lakini hakujibu hata moja. Kauli yake ya mwisho ilikuwa ni asante sana. Hakuna lisilokuwa na mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Nchi ilichangamka sana. Bwana James Hokom aliacha maswali mengi sana. Watu wengi walianza kumuona kwamba ni mtu mbaya kwa kumsingizia kijana George alitaka kumuua, kumbe alikuwa ni mambo ya kisiasa tu. Aliondoka Ikulu siku hiyo hiyo. Nchi haikuwa na makamu wa rais tangu makamu wa rais Ashrafu Ngazama alipokuwa amefariki. Nchi kwa sasa ilibakia mikononi mwa waziri mkuu Julius Goga Utege, yeye ndiye ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa kwa sasa. Mambo kwenye uongozi yalivurugika kabisa. Kila mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa akarudi ndani na kuanza kukagua sifa zake kama anaweza kuchagua nchi kwenye uchaguzi wa mwaka unaofuata. Tanzania ilikuwa ya moto ndani ya masaa machache tu tangu Bwana James Hokom alipoachia madaraka. George alikuwa na mkuu wa majeshi walishuhudia mkutano huo wakiwa hapo ndani ya gari la mkuu wa majeshi ambayo ilikuwa imeegeshwa hatua chache kutoka ilipokuwepo Ikulu. Baada ya mkutano huo kuisha, kazi ilikuwa imeisha kwa wepesi sana. Hakuna aliyetarajia kama itakuwa rahisi kama hivyo, zaidi ya George mwenyewe. Hivi ilikuwaje ukaamini kama akisikiliza ile kitu basi anaweza kabisa kufanya utakachokuwa unamtaka afanye? Mkuu wa majeshi alimuuliza George akiwa yuko njiani anampeleka nyumbani kwa Amy. Unajua sikutarajia kama itakuwa rahisi kiasi hicho. Alichokuwa anataka kufanya ni kuwaibia wananchi, lakini kama angefanya kile kitu angeibia mpaka makampuni yanayotoka nje ya nchi. Angezibia taasisi kubwa kwa sababu ule mfumo unaonyesha kwamba hauna uwezo wa kutenganisha pesa. Hasa kama hii sauti ingetoka moja kwa moja hadharani, madhara angekuwa ni makubwa kuliko hata hivi. Amejiuzuru na kwenda kupumzika na mkewe. Da, unafikiria mbali sana ise. Yaani ningelikuwa nafikiria kama wewe, jeshi letu lingekuwa liko mbali sana. Wanatakiwa kutulia tu unapokuwa unawaza kushindana na mwanasiasa. Ni watu ambao wanatumia akili nyingi sana kwenye mambo yao. Watu wengi wamekuwa wakiumbuka na kuachwa njia panda kila wanapojaribu kushindana na wanasiasa. Wewe kweli kiboko. Achana na hayo. Baada hapa utaelekea wapi? Mkuu wa majeshi CDF Bubakar Ligurusi alimuuliza George baada ya kumfikisha nyumbani kwa Amy. George akatupa chini kipande cha sigara ambacho bado alikuwa anakivuta akakikanyaga. Kuna sehemu naelekea, ni kama milimani hivi, na nitakuwa naitazama Tanzania kutokea juu. Nashukuru sana kama umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana kulipa kisasi hiki. Na kuombea tu ishi maisha marefu sana.
Na pengine siku moja hivi na mimi nikiwa na wajukuu zangu tupate kukutana tena. Kikubwa ni uhai tu ndugu yangu. Kama Mwenyezi Mungu atatubariki uhai mpaka wakati huo, basi itakuwa ni heri tu kama tutakutana tena. Sawa, mimi nakutakia majukumu mema mpaka wakati mwingine tena. Sawa kamanda, tutaonana tena. Mkuu wa majeshi akaondoka na kumwacha George akiwa anasindikiza gari hilo kwa macho. Ndani ya siku kadhaa tu tayari walikuwa ni kama marafiki. George aliingia ndani kupitiliza bafuni kuoga. Alipomaliza walikaa mezani kupata chakula kwa pamoja. Kwa sasa familia ilikuwa imebaki na watu wanne tu baada tu ya Ota kuondoka, Amy, Dr. Aucho, Amvri na George mwenyewe. Cha kwanza kabisa nataka kumtafuta Padri Thomas Kiwato. Natamani sana nimwambie ukweli kwamba sasa hivi nimemalizana kabisa na haya ya walimwengu. Nataka tu nikaishi naye pamoja kwenye ile nyumba ambayo iliyo katikati ya migomba kule. Aliongea George kwa akiwa anacheka kwa sauti kubwa, lakini Amy, Amvri na Dr. Aucho hawakucheka kabisa. George aliwauliza kwamba kwa nini hawafurahii kuona anataka kwenda kuishi Uganda. Padri Thomas Kiwato alikufa kwenye ile shambulizi ambalo wewe ulifanikiwa kukimbia na mimi. Watu wake walishamfuata tu na kuondoka naye kwenda nchini Uganda. Amezikwa huko. Amvri aliongea kwa sauti ya upole na kumfanya George kuangusha kijiko alichokuwa anakitumia kula chakula. Zilikuwa ni taarifa mbaya sana ambazo zilikuja ghafla sana. Alishindwa kujizuia kwa sababu alimpenda sana mzee huyo ambaye alijitolea kwa moyo wake wote kuwasaidia. Kubaki upande wa Black Cotton ndiko kuliko mfanya mzee huyo kuwahi kutangulia mbele za haki. George aliumia sana moyoni. Vita hiyo ya chini chini ilikwenda na roho za watu wengi. Jambo la kushukuru Mungu ni kwamba ilikuwa imefika mwisho na maisha yalitakiwa kuendelea. Siku mbili zilipita na maisha sasa yakaendelea kama kawaida. George pamoja na mpenzi wake Amvri walikuwa wameshasafishwa mbele za macho na masikio ya Watanzania. Vyombo vya habari kupitia wanahabari wake waliwatafuta watu hao kila kona ya jiji, lakini hawakufanikiwa kuwapata. Walikuwa ni maarufu sana. Bahati mbaya tu wote wawili walikuwa hawatumii mitandao ya kijamii, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuzipata picha za watu hao. Kama nitakupa nafasi chague kitu kimoja ambacho unatamani sana nikupe, ungeomba nikupe kitu gani? George alimuuliza Amy wakati akiwa amesimama nje. Ulikuwa ni muda wa Amy kwenda kazini na leo alikuwa anataka kuvaa suti za jeshi. Hivyo wakati akiwa anachomekea, George alimshikia koti lake la suti. Kama nitaomba hicho kitu utanipatia au nitaje tu alafu hakuna utakachokifanya? Amy pia akauliza swali kabla hajataja hicho kitu. Amvri alipoona watu hao wamesimama sana hapo nje peke yao wakizungumza tu, naye alikuja ili asije kaibiwa mali yake tu, maana Amy naye alikuwa ni mzuri sana licha na makovu kadhaa ambayo alikuwa ameyapata kutokana na kupigwa sana ile siku, lakini alikuwa ni mzuri sana. Yes, nitakupatia wewe, sema tu. Naomba utunze ahadi yako. Yes, nitafanya hivyo. Sawa. Ningetamani kusema unipe moyo wako, lakini tayari umeshawaiwa. Wakati wa kulala waga najiuliza kwamba nilichelewa wapi mimi kukutana na wewe. Kwa hakika wewe ni mwanaume ambaye unafanya moyo wangu kujihisi sasa hivi kwamba umekamilika kila macho yangu yanapokuwa yanatua kwako. Bahati mbaya sana ni kwamba nimechelewa, lakini sina budi kukuomba tu hichi kitu, na nitakuomba mbele ya mkeo ili nikipata asijue kwamba nimemuibia. Amy anataka kuomba nini tena huyo? Ngoja tuone. George pamoja na Amvili walimsikiliza kwa umakini sana Amy. Amy aliwatazama usoni namna ambavyo walikuwa na hamu sana ya kusikia nacho atakachokiomba. Unachelewa kazini, niambie hicho kitu. Namna unavyochelewa kuniambia ndivyo ambavyo nazidi kuzeeka ujue. George aliongea kwa utani na wote watoto wakacheka sana. Nataka tupate mtoto wa kiume. Kauli hii ilimtoka Amy na kicheko kikakatika ghafla kwa wote watatu. Amvri alimuomba Amy arudie alichokuwa amekitamka na kama alikuwa yupo serious kwa alichokisema. Yes, ninachokiongea hapa namaanisha kabisa. Naomba nipate mtoto wa kiume tu na mpenzi wako. Sijui kwa nini lakini nataka tu sana. Kwenye hilo utanisamehe sana Amvri. Emma aliongea kujiamini sana. Amvri akamtazama Amy kwa macho makali sana. Kama ingelikuwa ni kipindi ana nguvu zake, pengine sasa hivi angelikuwa ameshamtenganisha kichwa na cha komando huyo na mwili wake. Alikunja ngumi kwa hasira kisha akauma meno kwa hasira, akamchapa kofi zito Amy mpaka akapepesuka. Baada ya kofi hilo Amy akatabasamu. Amvri alikasirika, akataka kumchapa kofi jingine lakini Amy akamdaka mkono kisha akatikisa kichwa kuashiria sio kitu kizuri anachokifanya. Ombi lolote linapokuwa limetoka huwa linakuwa na namna mbili. Namna ya kwanza ni jibu la kukubaliwa, namna ya pili ni jibu la kukataliwa. Mtu anayetoa ombi waga anakuwa yupo kwenye upande chanya wa ombi lake, lakini anayepewa ombi waga anakuwa yupo katikati, yani sio hasi sio chanya. Hivyo yeye anakuwa nambari 0. Kama ataenda kulia kwake basi ni majibu mazuri kwa muombaji, lakini kama ataenda kushoto basi ni majibu mabaya kwa mwenye ombi lake. Na mimi kama namba 0 nimechagua kwenda upande wa kulia. Hivyo wewe nenda kazini na wewe twende ndani. Maneno ya George yalijirudia kichwani mwa Amy, kisha moja kwa moja alielewa alichokuwa ameambiwa na akatabasamu. Amviri hakuelewa wala hata hakusikia kwa sababu alikuwa na hasira, lakini George tayari alikuwa amekubali ombi la Amy kupitia hesabu za hasi na chanya. Alimshika mkono na kwenda naye ndani. Amviri alikuwa amekasirika, alikusanya kilichokuwa chake akamwambia George waondoke. Tuondoke haraka, Amy ameshaanza kabisa kunikosea heshima mimi. Haiwezekani kabisa kwamba eti akutamkia maneno kama yale mbele yangu mimi. Lakini silikuwa ni ombi. Mbona umekasirika ghafla hivyo? Kwa kuwa ipo upande wangu, si ndio? Hapana, haipo upande wako. Iko upande wangu mimi. Ina maana kwamba na mimi nimwambie mwanaume mwingine kwamba nimzalie itakuwa ni sawa tu, si ndio? Itatokana na mtazamo wako tu. Kama utaona kwamba sawa itakuwa sawa, lakini kama utaona sio sawa basi haitakuwa sawa. Amviri alikaa chini, alichoka sana, alianza kulia. Alikuwa na uchungu sana moyoni mwake, kwa nini hakuwa na nguvu? Haya yote yanatokea kwa sababu sina nguvu kwa sasa, lakini yani kama ningelikuwa na nguvu sidhani kama hata angethubutu kusema maneno kama yale. Nakumbuka sana wakati ule ukiwa na nguvu zako, lakini haukuwa na uwezo hata kufanya chochote kile. Zilipita siku mbili ukiwa upo kitandani, haujitambui. Ilipofika siku ya tatu usiku, tulivamiwa na watu wenye silaha nzito sana hapa, walitushambulia mno. Nilijaribu kuamsha ukiwa na nguvu zako ili utusaidie, lakini haukutaka kuamka kabisa. Wewe na nguvu zako mlikuwa mmelala hapo, hakuna ambacho ulikuwa unaweza hata kufanya. Usiku ule nilifanikiwa kuweza kutoroka na wewe ukiwa huko hata hujitambui kabisa. Nilienda kupata hifadhi kwenye nyumba mbovu ambayo ilikuwa ipo kilomita 1 kutoka nyumba iliyoshambuliwa ilipokuwa. Ndani ya nyumba ile mimi na wewe tulikuwa tunakufa, na leo hii tusingekuwa hapa. Tunataka kumshukuru sana yule mwanamke. Alikuja pale kutuokoa. Msaada wake ndio umefanya mimi na wewe mpaka leo tukawa tuko hai. Pale nilikuwa nimeshakifikia kifo, nisingeweza kabisa kwenda na wewe mbali zaidi ya pale. Kumbuka ni mwanajeshi na anatoka kwenye kundi ambalo wanataka sana kukuua wewe, lakini alichagua kusaidia. Ukiweka umaridadi mbele, lazima utakosa msaada mbele ya wachafu na utakufa na umaridadi wako. Unadhani nimekosea kusema alichokuwa amekisema? Hapana, ila unatakiwa tu kutumia njia nzuri kuweza kumkatalia. Njia nzuri kumkatalia mtu kitu, mtu ambaye anaomba huku akiwa anajua kabisa kwamba kupata haiwezekani, ni kumfanyia surprise na yeye ashtuke tu, lakini mwisho wa siku hakuna anachokipata. Hapana, yani mpaka hapo anastahili kabisa kile alichokiomba, lakini naomba isiwe sasa, iwe baadaye sana. Kwa sasa hivi haitakuwa nzuri kwa ndoa yangu, naomba iwe baadaye sana. Amviri baada ya kuambiwa yale ambayo Amy alikuwa ameyafanya ili kuokoa maisha ya wawili hao, alikubali George kupata mtoto na Amy, lakini aliomba sana isiwe muda huu. Walikumbatiana kwa hisia kali sana mpaka wakajikuta wakiwa wanaingia kwenye sofa. Dr. Ucho alikuwa tayari ameshajiandaa kuondoka, hivyo aliguna tu mara mbili, George na Amviri wakaachiana. George alibeba begi la Dr. Ucho kisha alitoka kumsindikiza mpaka uwanja wa ndege. Dr. Ucho akarudi mpaka Uganda kwenda kuandaa makazi ya George na Amviri. George akarudi nyumbani na kumkuta Amviri akiwa ameandaa kila kitu. Walibeba vitu vyao kisha wakaondoka kwenda uwanja wa ndege pia. Kwa mbali sana mwanajeshi ambaye alikuwa amevaa suti yake ya kijeshi alikuwa akiwatizama wapenzi hao wawili wakiwa wanatokomea kwenda kupanda ndege. Alikuwa ni Amy huyu. Alifuta machozi baada ya kuona George anaondoka bila hata kuaga. Alirudi kwenye gari lake akaondoka kwa kasi mpaka nyumbani. Hakukuta mtu yoyote, alipitiliza kulala kitandani kwake. Usingizi haukuja kabisa. Alifungua drawer akatoa mzinga wa pombe kali, akachukua barafu kwenye friji lake kisha akalivunja vunja hapo na kuweka vipande kadhaa kwenye glasi. Alianza kunywa taratibu huku akiwa anajitahidi sana asifikirie kitu. Hakuwa mnywaji wa pombe. Baada ya glasi mbili akawa ameshalewa mpaka akawa anashindwa hata kuona mbele. Akajilaza kitandani na usingizi ukampitia. Alipumzika magumu ya dunia kwa muda mfupi kidogo. Nyumbani kwa mzee Peter Mazinge, wazazi walisharudi kwenye nyumba yao baada ya bwana James Okomu kuachia ngazi na kuweka wazi kwamba alikuwa anawasingizia ugaidi wale vijana.
Watu wengi walikuwa wanataka rais huyo ashtakiwe kwa sababu aliwachafua watu kwa faida yake, lakini sheria za nchi bado zilikuwa hazina nguvu dhidi ya rais. Hakukuwa na sheria ambayo ilikuwa inaruhusu mtu aliyeshika cheo hicho kushitakiwa pale anapokuwa ametoka kwenye cheo hicho. Mzee Peter Mazinge na mkewe mchana huo walikuwa wamekaa sebuleni wakiwa wanaongea tu habari za hapa na pale kuhusu redio ambayo ndio ilikuwa ni kama rafiki wa mzee huyo ambaye alikuwa inatangaza mambo yanayoendelea kutokea duniani. Waliishi wawili tu kwa sasa. George alipoondoka usiku ule na dada zake waliamua kuondoka kwenda kupanga. Hawakutaka dharau kabisa kuona eti mdogo wao kaondoka alafu na wao waendelee tu kubaki nyumbani hapo hapo. Mlango uligongwa na mzee Peter Mazinge akanyanyuka kwenda kufungua. Mkewe bado alikuwa hana hali nzuri sana kutokana na kuanguka siku ile siku 4 nyuma. Mzee Peter Mazinge alikutana ana kwa ana na sura yake. Alishangaa mpaka akaogopa. Hakuwa na mtoto wa kiume mkubwa wa umri kama huo. Kijana wake George ndio kwanza kabisa alikuwa na miaka 23 tu. Hata binti yake wa kwanza mwenye jina la Elizabeth hakufikia umri huo hata kidogo. Wewe ni nani na umetoka wapi? Mzee Peter Mazinge alimuuliza George huku akirudi nyuma kwa uoga mkubwa sana. George akatabasamu na hapo ndipo alipomchanganya mzee huyo bwana. Alijiona kama yeye kabisa miaka michache nyuma. Alijifinya ili kuona kama sio ndoto hiyo, lakini aligundua kwamba haikuwa ndoto. Aliyesimama mbele yake alikuwa ni mtu tofauti na yeye. Wewe ni nani niambie? Shikamoo baba. Mzee alishtuka, kama angelikuwa na pressure basi ni lazima angeganda tu au angeshuka. Sauti pia ilikuwa ni kama yake, lakini ya huyu hapa ilikuwa ni nzito sana. Huyu ni babako kivipi? Mama aliingilia kati huku akiwa anamtazama kwa umakini sana usoni mwanaume huyo ambaye alimsalimia mumewe. Mimi ni George. What? Yes, mimi ni George. Umechanganyikiwa baba Eliza. Umemsikia anachokisema huyu? Anyway, au ni mdogo wenu wa mwisho huyu hapa na umenificha? Mdogo wetu wa wapi tena wewe na mimi? Mimi ni wa mwisho kabisa kwetu. Huyo mdogo wangu mimi ametokea wapi? Kama nilivyo mimi kwa mamangu. George aliwachanganya wazazi. Alikuwa ni mkubwa kiasi kwamba kwa sasa hivi alitofautiana kabisa miaka michache sana mama yake. Majirani walikuja na ukataa kumjua mtu huyo, lakini George alikuwa anawakumbusha matukio yaliyokuwa yanatokea tangu alipokuwa mdogo. Kikawa ni kama kichekesho na watu walikuwa wanacheka sana. Kijana wa miaka 23 tu kuwa mtu mzima wa miaka 40 na kuendelea ndani ya miezi 6 tu. Mzee Peter Mazinge alipiga simu polisi na kuambia kwamba kuna mtu amevamia nyumbani kwake. Polisi tayari walikuwa wako njiani kuja kumbeba mtu huyo ambaye alikuwa analeta usumbufu kwenye nyumba ya mstaafu huyo. Polisi alipofika nyumbani hapo, mama alikataa kabisa mtu asichukuliwe. Mama aliwaita mabinti zake wawili ambao walishafika kwenye sekeseke hilo, alikuwa ni Shali pamoja na Angela. Kama wewe ni George kweli mwanangu, mimi naomba kabisa unijibu maswali nitakayokuwa nimekuuliza mimi na hawa hapa. Kama utakosea swali lolote lile, basi hao polisi wanaondoka na wewe. Mama aliongea kumtazama George ambaye alikuwa amemshika mkono Anvil ambaye alikuwa haelewi itakuwaje kama ndugu na majirani walikuwa wameshamkataa George na babake ndiye ambaye aliyewaita polisi. Wasukuma wanaga dogo bwana. Mtaa wote wa Majengo ulihamia nyumbani kwa mzee Peter Mazinge. Kilikuwa kinaongelewa Kisukuma hapo na Kiswahili kwa mbali sana. Haya, anza hapa. Huyu hapa anaitwa nani? Huyu hapo anaitwa Shari. Jina lake halisi kabisa anaitwa Sharifa. Mtoto wa tatu kwa koplo wa jeshi la polisi mzee Peter Jonas Hosea Mazinge. Kwa sasa hivi ana miaka 26. Ni mwalimu wa sekondari katika shule ya Mtakatifu Luka. Anafundisha Kiswahili na Kiingereza kidato cha 5. Anapenda sana muziki na mvivu kwenda kanisani kuliko ndugu zake wote. Yeye na mambo ya kidunia damdam. Watu walikuwa kimya wakati George akitaja sifa za dadake huyo. Hapo mwishoni mpaka mamake mwenyewe akacheka. Huyo hapo anaitwa Angela. Nyumbani tunamuita Malaika Mbishi. Huyu ni mtoto wa 4 kati ya watoto wa mzee Peter Jonas Hosea Mazinge. Sifa kubwa ya huyu ni usingizi na matumizi makubwa ya simu, na pia ndiye mtu mwenye kichwa kizito kuliko wote kwenye familia yetu. Yeye, hebu subiri subiri, mimi napenda kitu gani? Na yule mzee pale anapenda kitu gani? Wewe unapenda sana hadithi. Kwenye maisha yako yote wewe na kusoma hadithi na kusikiliza hadithi ni kama ngozi na vipele. Mzee wangu yeye hapo na redio. Hawezi kukaa mbali na redio huyo. Huwaga anasikiliza redio hata kama akiwa usingizini. 2 mara wewe ni ngapi? Shari aliuliza swali ambalo liliwafanya watu wote wakae kimya. Sifa za George kuzijua hesabu zilikuwa zinajulikana wilaya yote ya Shinyanga mjini. Alikuwa na maswali yake magumu sana ambayo Yaliyofurahisha watu wengi namna ambavyo alikuwa anatumia mifano ya maisha kuweza kujibu maswali magumu ya hesabu. Mbona kimya? Au hilo hawakukufundisha ulikotoka eh? 9 kuzidisha na wewe ni ngapi? 0. Kwa nini 0? Kwa sababu mimi ni namba 0. Mama alimkumbatia mwanae. Hakuna cha kuuliza tena zaidi ya hicho kitu. Waligundua kwamba alikuwa ni mwenyewe. Watu wa mtaa wa Majengo walifurahi kurudi kwa George, japo alikuwa amerudi akiwa tofauti kabisa na walivyokuwa wanamjua, lakini kikubwa tu ni kwamba alikuwa amerudi, hivyo furaha ilikuwa ni kubwa sana. Siku hiyo nyumbani kwa mzee Peter Mazinge, watu walikuwa wanaenda kumshuhudia mtu ambaye alikuwa amesafiri kiumri ndani ya muda mchache sana. Maongezi marefu kati ya George na familia yake, alijaribu kusimulia yaliyokuwa anasimulika na yasiyozoeleka alikuwa anayafunika tu. George na babake walikaa wakazungumza mambo yao. Mama yake na Amviri walikaa upande wao kuzungumza mambo yao. Unataka kuoa mwanamke ambaye umekutana naye tu mjini, hana wazazi wala hana mbele wala nyuma. Kwenye familia yangu mimi wewe peke yako ndio watoto wako wataitwa majina yangu mimi. Sasa kwa nini ukapate watoto na mwanamke ambaye hana ndugu wala wazazi? Siwezi kabisa kuruhusu ujinga kama huo. Na ukae chini na wewe mwanamke ujue kabisa kwamba namna gani ambayo unamwacha. Wazee wenzangu wana watoto wa kike wazuri tu kabisa hapa, na wanakutegemea wewe ukawaoe kwenye familia zao. Wewe unaniokotea tu mtu huko hana mbele wala nyuma, alafu eti unataka aje aingie kwenye familia yangu mimi? Unatumia akili kweli wewe? Mzee Peter Mazinge alimjia juu George baada ya mtoto wake kumpa taarifa kwamba anataka kumuoa mwanamke huyo aliyekuja naye. Mzee alikuwa ni mkali na aliongea kwa sauti kubwa kiasi kwamba kama Amviri angelikuwa karibu basi angeweza kuyasikia. Kesho napeleka barua ya posa kwa mzee Sina Mengi pale. Huyo mwanamke wako huyo wa mjini mrudishe ulikomtoa. Unapeleka posa unaoa wewe au anaoa nani? Mzee, hivi unataka kunichagulia mwanamke wa kuoa mimi? Unataka kunichagulia maisha au sio? Kipi usichokijua kuhusu mwanaume na mwanamke anayeingia naye kwenye ndoa? Unataka kunichagulia mwanamke ambaye anaenda kuishi na mimi maisha yangu yote yaliyobaki? Ah, mzee umezeka akili wewe. Zimeanza kwenda. Unataka kuniongoza sehemu nyingi sana, lakini sio kwenye mwanamke ambaye anatakiwa kuishi naye. Ndoa ni kama kamari ese. Ukiona umepatia basi jua kabisa kwamba ulikuwa na bahati sana. Na mtu akikosea kuoa basi usimnyoshe kidole na kumuona kama vile hana maana. Lakini mwisho wa yote ndoa ni maridhiano. Huwezi kabisa kwenda kunichukulia tu mtu ambaye sijamridhia mimi. Utaishi naye wewe? Vipi utapanga naye mipango wewe? Sikiliza. Sikilize nini? Nimeshakupa taarifa kwamba naoa. Kaa kitandani na mkeo umwambie kabisa kwamba kesho kutwa naoa na baada ya hapo nitaondoka kwenda Uganda. George alinyanyuka kwenye kiti walipokuwa wanaota moto hapo, baba yake akamfuata nyuma akamuita mtoto wake huyo. Walipoingia ndani walikuta Amviri akiwa amelaza kichwa kwenye mapaja ya mama na mama yupo anamsimulia hadithi Amviri ambaye alishalala muda mrefu sana. George alitaka kumgusa Amviri lakini mama akamzuia. Mwache mwanangu apumzike, amechoka sana, wewe nenda kalale. Mama alimwambia George ambaye aligeuka kumtazama babake kisha akaenda chumbani kwake. Mama alishamkubali Amviri, kwake alimuona kwamba ni mwanamke sahihi kabisa kwa mtoto wake. Usiku alimaliza ubishi wa mumewe kitandani na kulipokucha ilikuwa ni muda wa kuanza maandalizi. Pesa ina nguvu sana ise. Ndoa bila michango. Ila maharusi walikuwa na pesa nyingi sana kiasi kwamba kila aliyekuwa anapewa tenda ya kuleta vitu alikuwa anapewa pesa kamili, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana. Walikuwa siku moja tu lakini kilinunuliwa kila kitu. Yani Padri Jimson Kiziguto alikuwa tayari kufungisha ndoa hiyo ambayo alieleza kwamba inahitajika kufanyika siku hiyo baada ya ibada. Padri alikubali kwani kufungisha ndoa ni jambo la heri na linampendeza sana Mungu anapoona kwamba watu wameamua kufunga pingu za maisha. Mimi Angel Kabini si wa wale, nimekubali kufunga pingu za maisha na mume wangu George Peter Mazinge. Nitakuwa naye kwenye shida, raha na mpaka kifo kitakapotutenganisha. Sauti ya Amviri ilipaa ikasikika ndani ya kanisa zima la Mtakatifu Luka. Makofi na vigelegele vikasikika kwa pamoja. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa watu wa mtaa wa Majengo. Mmoja kati ya malejendali wa mtaa huo alikuwa amebeba jiko. George alikuwa na furaha zaidi ya watu wote. Ilikuwa ni siri tu ya moyoni mwake. Alimpenda sana Amviri kuliko kitu chochote kile. Kufanikiwa kufunga naye pingu za maisha ilikuwa ni kama ndoto na sasa ilikuwa imetimia. Hakufanya sherehe kubwa sana kama ambavyo alikuwa amepanga, lakini watu walifurahia sana. Amviri alikuwa anarusha pesa hewani kama karatasi. Furaha ilipitiliza. Waliohudhuria shughuli hiyo bwana waliondoka wamenona.
Watu walijazwa pesa mpaka wakawa wanajiuliza itakuwaje kama watapokonywa. Siku hata iwe na furaha kiasi gani, bado itakuwa na masaa 24 vile vile. Siku ilipita na George na Anvili hakuna walichobakisha Shinyanga. Waliaga na kuanza safari ya kwenda nchini Uganda. Baada ya miaka 5, Bwana James Bugulizwa Hokom alikuwa anawasili kwenye kiwanja cha ndege kutoka nchini Denmark ambako alikimbia na familia yake baada ya kujiuzulu miaka 4 nyuma. Heshima yake kama rais aliyepita madarakani bado alikuwa nayo. Alilindwa na usalama wa taifa kama kawaida. Alipowasili alienda moja kwa moja kwenye jumba lake la kifahari alilokuwa amejenga Mikocheni kwa Warioba. Alikuwa amerudi nchini na alikuwa na dhamira ya kurudi madarakani kwa kupitia mlango wa nyuma. Miaka 5 imepita, lakini bado James Okumu hajabadilika. Pengine walikosea kumwacha hai. Kwa nini Ota kama Ozu hakumua James Okomu kama alivyokuwa ameahidi, alivyomahidi George? Ngoja kwanza, kaa kwa kutulia, mi bado nitakujuza tu ni kwa nini. Usiku ule ambao Ota alienda kukamilisha mauaji ya Daniel Levy ambaye George alimsamehe na kumsihi kwamba aondoke haraka ndani ya nchi, tumbo lilianza kumuuma sana. Aliendesha gari akiwa na maumivu makali sana ya tumbo mpaka nyumbani kwake mtaa Magongo Juu. Alifungua geti huku akiwa anashika tumbo lake kwa maumivu ambayo yalikuwa yamemzidia. Aliingiza gari ndani kisha akapitiliza ndani. Alijitupa kitandani huku akiwa anagumia maumivu makali ya tumbo lake. Alijaribu kulala kila mtindo lakini ilishindikana. Alijaribu kunywa maji ya moto lakini nayo pia ilishindikana kabisa. Alianza kulia kama mtoto kwani tumbo lilikuwa linamuuma kama amekula sumu na sasa utumbo ulikuwa katika ndani kwa ndani. Maumivu yalikuwa ni makali sana na mwisho alipoteza fahamu. Ulipita muda mrefu akiwa hajitambui na ndipo alipokuja kuzinduka. Alikuwa ameloa jasho mwili mzima, hata nguo alizokuwa amevaa zilikuwa zimeloa chapa chapa. Maumivu ya tumbo hakuwa nayo tena. Alishika tumbo lake na kutikisa kichwa kilichokuwa kizito mno. Binadamu anaweza kufa kwa maumivu yoyote yale, kikubwa tu ni kwamba yakiwa na uwezo wa kuweza kufanya mwili wake kutokufanya kazi kwa usahihi. Wakati unaishi, unatakiwa kugundua kwamba una maisha mafupi sana. Maumivu ya kichwa yanaweza kabisa kuondoa maisha yako. Alikumbuka maneno ya mzee aliyemlea. Alishika kichwa kilikuwa kina maumivu kwa mbali sana. Alitazama saa yake ya ukutani ikaonyesha kwamba ilikuwa ni saa 12 jioni. Alikuwa amelala zaidi ya masaa 18. Alinyanyuka na kwenda bafuni. Akiwa huko alikumbuka namna alivyokuwa amebeba Veronica na ghafla tukageuka na kuwa jiwe zito sana ambalo alishindwa kabisa kuendelea kulibeba. Alijishika kifuani kusikilizia namna ambavyo mapigo yake ya moyo yalivyokuwa yanakwenda kasi sana. Kifo kinatisha sana. Na hivyo ndio maana nimekuwa mwoga sana kukatisha maisha ya mtu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho binadamu tunakipenda sana ni maisha, alafu vitu vingine vyote vinafuata. Binadamu ambaye amezaliwa akiwa hana matatizo ya akili, kama atakaribia kifo kisha akapona, basi atajifunza kuthamini uhai wa mwenzake kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana waga na wasamehe sana watu ambao wamekata tamaa ya kuishi. Ni wachache sana ambao wanakuwa na moyo huo huo wa kuweza kunyanyua mkono juu ya mwanadamu mwenzake. Kama itatokea siku moja, basi utaelewa haya maneno yangu. Tutakapokutana tena tutazungumza zaidi. Alikumbuka pia maneno ya George aliyomwambia siku mbili nyuma wakati George na Humphrey wakielekea nchini Uganda. Kwa nini naogopa kiasi hiki? Hii ina maana kwamba mimi bado ni dhaifu sana. Hii ni hatari kabisa, ila ni kawaida ya mwanadamu yote alikuwa na hofu ya kifo. Nimeelewa sasa kwa nini George hataki kabisa kukatisha maisha ya watu. Kifo kinaogopesha sana hii. Siku yote aliamua kusali kwa imani yake ya Kikristo, akiwa ni Mkatoliki mwenye imani yake. Baada ya kumaliza kusali, alitoka kwenda kula kwenye moja kati ya hoteli ambazo alikuwa anazipenda sana. Ilikuwa ni Mbezi Beach. Alichagua kwa sehemu yenye kiza kidogo hivi kwa sababu alikuwa hapendi sana kusumbuliwa na wanaume ambao walikuwa wakivutiwa na uzuri wake. Aliagiza supu ya sato, samaki kutoka ziwa Victoria. Wahudumu wengi wa hoteli walikuwa wameshamzoea na wanamjua vizuri sana. Haraka sana ililetwa supu, na wakati akiwa anakunywa taratibu kabisa, alikuja kijana mmoja kuongea naye kwenye meza hiyo. Naweza kujiunga na wewe? Aliuliza kijana huyo huku akiwa anavuta kiti na kutaka ruhusa ya kukaa. Ota Alimtizama kisha akaachia tabasamu pana ambalo lilileta matumaini moyoni mwa kijana huyo. Yes, unaweza ukaa karibu. Oh my God, thank you. Ford is my name. Na nimetamani sana kujumuika na wewe kwenye chakula cha usiku. Kijana huyo aliongea huku akiwa anamtazama Ota kwa uso uliokuwa umejaa tabasamu. Ota akaendelea kumla tu samaki wake mkubwa aliyekuwa amekuja na supu hiyo. Naweza nikalipia ulichoagiza? Ford aliuliza huku akiwa anatoa kadi yake ya benki baada tu ya mhudumu kuja kuchukua malipo. Ota alimshukuru kijana huyo kulipia na huo ndio ukawa mwanzo wa ukaribu kati ya Ford na Ota. Tangu siku hiyo Ota hakutaka tena kufanya mauaji mpaka wakati ambao atakuwa na uhakika kuwa ana nguvu za kutosha kupambana tena. Na hiyo ikawa nafasi pekee ya Rais James Hukum kubaki hai. Ilikuwa ni miaka 5 iliyopita kumbukumbu hiyo. Okay, class, clap your hand for Lilian Jacob Kilinge. Ikimaanisha kwamba haya darasa mpigeni makofi Lilian Jacob Kilinge. Sauti ya mwalimu wa grade 1 ndani ya International School of Uganda ilisikika kwa wanafunzi wote 17 wa darasa hilo. Moja kati ya shule zenye kutoa elimu bora na zenye gharama kubwa zaidi ndani ya nchi hiyo zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara. Walisoma hapo watoto wa watu wenye biashara kubwa na makampuni makubwa ambayo yaliingiza milioni ya pesa kila siku. Watoto wa mabalozi na watoto wa wanasiasa wenye pesa. Ndani ya shule palikuwa mtu ambaye anawashtua sana watu. Alikuwa anatokea familia ambayo watu waliona kwamba ilikuwa ni ya kipato cha kawaida. Mtoto huyo alipoanza shule, wazazi wake hao walinunua gari la kifahari na kumpeleka shuleni hapo, na hiyo iliwashtua watu wengi ambao walikuwa wakiishi mtaa mmoja na familia hiyo. Wao hawakushtuka kabisa na maisha yaliendelea tu kama kawaida. Mtoto huyo alikuwa anaitwa Thomas Kiwato. Okay, Mr. Thomas, tell us about yourself. My name is Thomas Kiwato. We need 3 names please. Alimkatisha, lakini Thomas akaendelea bila hata kusitasita. I'm first born of George Peter Mazinge and his wife Angela Kabini Siwaware. My father is a farmer and my mother is mommy of Thomas Kiwato. My parents love me so much and I love them more than they love me. My ambition is to become a famous lawyer. I'm done and I don't need any question. Thank you. Hicho ni kindengeleko. Kwa kilugha chetu ni kwamba alikuwa anasema mimi ni mzaliwa wa kwanza wa George Peter Mazinge na mkewe Angela Kabini Siwawale. Babangu mimi ni mkulima na mamangu mimi ni mama wa Thomas Kiwato. Wazazi wangu wananipenda sana lakini mimi nawapenda zaidi. Shauku yangu ni kuja kuwa mwanasheria maarufu sana. Nimemaliza na sihitaji maswali. Asante. Thomas Kiwato alimaliza kuongea na darasa likawa liko kimya. Mwalimu wake alishusha miwani yake kumtazama vizuri. Alitikisa kichwa. Walikuwa ni watoto wa watu wenye pesa, hivyo hakuruhusiwa kabisa kuwafokea fokea na kuleta hasira pindi anapokuwa anawafundisha. Kipindi ikaendelea kama kawaida na mwisho muda wa kurudi nyumbani ulifika. Thomas Kiwato alitoka darasani akiwa na begi lake. Wakati watoto wenzake wakiwa wanacheza cheza na kusubiri usafiri wa kurudi nyumbani, yeye alikuwa anatoka kwenda kwenye maegesho ya magari. Alimgongea mzee wake ambaye alikuwa anasinzia sinzia tu. Mzee alimfungulia mtoto wake akakaa, akamfunga mkanda kisha wakaondoka eneo hilo la shule. Akiwa barabarani aliona mmoja kati ya magari akiwa anamfuata nyuma. Alipotazama gari hilo lilikuwa na namba za serikali. Alianza kuangalia makini sana. Kila alipokuwa anaenda lilienda naye. Aliona kwamba haitakuwa salama kama ataamua kwenda nyumbani moja kwa moja. Baba, tunaenda wapi? Thomas Kiwato akamuuliza baba yake. Tunaenda hapo supermarket, nataka tukanunue vitu mama yako akutengenezee keki kwa ajili ya siku yako ya kuzaliwa. Si unajua kabisa kwamba unaenda kutimiza miaka 5 siku ya kesho. Lakini baba, ulisema kwamba hutaki mimi niwe na maisha kama yako, lakini na kushangaa tu umenipeleka shule nzuri kiasi kile. Umenunua gari zuri la kunipeleka shule na kila siku unanipeleka mwenyewe tu. Sitaki uwe laini laini, nataka uwe mwanaume wa kweli. Kukupa vyote hivyo, nataka uelewe kwamba nimeanza kuwekeza kwako tangu ukiwa mdogo. Nataka ujue kwamba nimeanza kuwekeza kwako kwa mapema sana. Kwa hiyo baba, unataka kweli niwe mwanasheria na pesa zote hizo ulizonazo? Yes, nataka uwe mwanasheria mkubwa tu ambaye utapambania haki za wanyonge. Yaani kama utakuwa mwanasheria alafu hauna pesa, hautakuwa na nguvu ya kupambana na watu wenye nguvu kubwa. Watanunua kazi yako, watakununua na wewe mwenyewe, na mwisho wa siku utafanya kazi kwao na kufunika ubaya wao kwa sababu tu ya shibe ya tumbo lako. Na ndio maana nataka wewe uje kuwa mfano kwenye maisha ya wanasheria wengine. Siku ukianza kazi usirudi nyuma.
Kama kuna mtu ambaye alikuwa anamsikiliza George akiongea na mtoto wake, basi ni lazima angemuona kichaa. Alikuwa anaongea mtoto mdogo sana, mambo makubwa sana. Kwake aliona kabisa kawaida tu, kwani kuja kwa Thomas kwenye maisha yake alikuwa ni kama amempata rafiki mpya. Alianza kuongea naye mambo ya kupigania haki za wanyonge, mtoto huyo tangu akiwa na meno mawili tu. Walifika mbele ya duka hilo na George alitoka kaingia ndani ya duka hilo. Mtoto wake alimwacha ndani ya gari lake. Alinunua maziwa tu kisha akasimama sehemu hivi kuona gari la serikali ambayo ilikuwa inawafuatilia ilikuwa inataka nini hasa. Alimwona kijana mmoja ambaye alikuwa amejazia akitoka ndani ya gari hilo, kisha akafungua gari la George na kumbeba mtoto akimbana mdomo kwa nguvu asipige kelele. George akatoa simu yake na kumpiga picha nyingi tu, kisha akarudisha kwenye mfuko wake wa suruali. Alipoona ametulia mtoto ndani ya gari aondoke naye, alitoka ndani ya duka hilo akaingia ndani ya gari bila hofu yote ile, akaondoka na gari yake. Wale watu waliomteka mtoto walishangaa sana. Baba wa mtoto hakuonesha hofu yoyote ile. Walianza kumfuatilia George na sasa alienda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Nyumba yake haikuwa na uzio, hivyo gari lake lilijengewa tu kibanda kidogo hivi. Mkewe alifungua banda hilo kisha gari hiyo ikawa imeingia humo ndani. George akashuka akiwa na begi la mtoto wake. Anvili alishtuka, lakini aliamua tu kuficha wasiwasi wake. Msomi wangu umemwacha wapi tena? Aliuliza Anvili huku akiwa anapokea begi hilo na kuingia ndani akibeba viatu vya mumewe alivyoviacha mlangoni. Ah, nimeenda huko bwana. Akapanda mpaka kwenye gari, marafiki zake akamlilia we, nikaona kwamba isiwe kesi. Nikamwacha, nikamwambia mwalimu kwamba nitarudi kesho na begi, akasema sawa. Babangu, umeanza kukua sasa. Unakubali kubaki shule, hutaki kabisa kurudi nyumbani? Uje kumuona mama? Ameshapata mchumba huko. Sasa hivi tu atakusahau nakwambia. Halafu kesho ni birthday yake. Hebu naomba uende ukamchukue tu mapema sana, nataka kushinda naye hapa nyumbani. Sawa, hakuna tatizo. George kwa kipindi hiki alikuwa ni mkulima wa ndizi. Alikuwa analima mashamba makubwa ndani na nje ya jiji la Kampala. Faida kubwa aliyokuwa anaipata kwenye kilimo hicho alikuwa anatumia kulipa ada za wanafunzi wa chuo ambao walikuwa wanauhitaji na maisha ya nyumbani kwao maisha hayakuwa mazuri. Alifanya hivyo kwa sababu kitu alichokuwa anakitaka kusomea yeye alipomaliza kidato cha sita, familia yake ya mzee Peter Mazinge ilishindwa kumlipia. Alikufa na tai yake shingoni, kwani hakumwambia mtu yeyote yule zaidi ya kukataa tu kuendelea na masomo. Mke wa Anvili hakutaka kufanya chochote kile, alikuwa ni mama wa nyumbani tu. Mama Thomas kama alivyokuwa anafahamika mtaani, muda wote alikuwa anamsaidia mumewe biashara ya kuuza ndizi hizo akiwa yuko hapo nyumbani. Anvili alishinda ndani muda mwingi, kwani tangu alipokuwa amejifungua mtoto huyo afya yake haikuwa imara sana. Ila alikuwa anaweza kufanya kazi za ndani kama mke na mama. Maisha yakaendelea tu kama kawaida. Ni miaka 5 sasa ilikuwa imepita tangu mumewe alipomtoa madarakani Rais James Hokom, na kila kitu kilikuwa kimebadilika sana. Black Cotton ilikuwa imebakisha watu watatu tu, George, Ali Sadaga na Ota Kama Ozu, ambaye aliamua kuwa memba wa kundi rasmi baada ya kifo cha Abdul na Veronica. Kila kitu kilikuwa kimebadilika kwenye maisha ya George, ila bado alikuwa anavuta sana sigara. Hicho ndicho kitu pekee ambacho kilichomsaidia kuto kufanya mauaji ya mtu yeyote ndani ya miaka 5 ya maisha yake ndani ya Uganda. Mkewe alipika mapema sana siku hiyo, kwani alikuwa analalamika tu kwamba hali yake haikuwa nzuri, hivyo alihitaji kuwahi kulala. Walikula chakula cha usiku majira ya saa 1. Anvili alikuwa anapenda sana kusimuliwa hadithi na mumewe ambaye alikuwa anazijua hadithi nyingi sana kichwani mwake. Siku hiyo George hakumsimulia hadithi za kawaida, alimsimulia hadithi za Biblia tu kutoka kwenye kitabu kitakatifu. Anvili alikuwa yupo sawa kweli, kwani alilala nusu saa tu tangu alipokuwa ameanza kusimulia hadithi hizo. George alimbeba na kumpeleka ndani akamlaza kitandani. Anvili akiwa amelala usingizini, George bado alikuwa yuko macho akitazama TV. Hakuwa na usingizi kabisa siku hiyo. Alijaribu kuweza kumpigia simu Dr. Ucho lakini haikupokelewa. Aliachana naye, akahisi pengine alikuwa yupo kwenye kazi zake tuko. Usingizi ulianza kumnyemelea lakini alikuwa amechoka sana. Hakuweza kabisa kuinuka kwenda chumbani. Usingizi ulipompitia akiwa yuko hapo kwenye kochi, kutokana na uchovu alijikuta akiwa anapitiwa na kuzama kwenye usingizi mzito sana. Hakuwa anaota ndoto nzuri mpaka aliposhtuka na kujikuta akiwa ameloa jasho mpaka kote alilokuwa amelilalia lilikuwa limelowana sana. Kulikuwa kuna kiza kizito mno. Umeme ulikuwa umekatika na mvua ilikuwa inanyesha. Aligeuka kulia, moyo wake ulilipuka, macho yake hayakuamini alichokuwa anakiona. Anvili alikuwa amelala chini akiwa ameshikilia simu yake mkononi. Alijihisi kama vile bado yupo ndotoni. Alijifikisha tu macho yake hivi mara mbili na kutazama tena, aligundua kwamba hakuwa ndotoni. Alikurupuka na kumfuata hapo chini alipokuwa amelala.
Aligundua kwamba alikuwa ameanguka ghafla tu. Akamtikisa, lakini alikuwa yuko kimya vile vile. Alichukua simu na kuifungua. Alikutana na ujumbe mmoja ambao moja kwa moja aligundua kwamba ndio ulikuwa chanzo cha mke wake kuanguka. Huyu mtoto sitamuua. Usionekana kwamba haumjali. Sasa maamuzi ni yako. Ututafute au tumuue huyu mtoto. Namba za simu ya kawaida tu kabisa ilikuwa na kodi ya positive 256. Ilituma ujumbe bila uga wote ule. George alipiga ngumi chini kwa hasira kali sana. Akaweka simu mfukoni kisha akatoka haraka akaenda kutoa gari lake, akarudi ndani na kumbeba mkewe akamweka kwenye gari yake, akawasha gari kwenda hospitali. Haikuwa mbali sana na hapo, hivyo dakika kama 5 tu hivi, 15 tu tayari Amviri alikuwa kwenye kitanda cha wagonjwa akisukumwa na manesi ambao walikuwa kwa zamu wakati huo wa usiku wa manane. Madaktari wawili waliokuwa zamu wakati huo walianza kumpa huduma ya kwanza Amviri ambaye alionekana kupoteza fahamu kwa zaidi ya masaa mawili. George alipiga simu kwenye ile namba, walipokea watu wao. Alishangaa walikuwa wanaongea Kiswahili kwenye lafudhi ya Kitanzania kabisa. Wakati akilini alikuwa anafikiria watu wao walikuwa wanataka pesa, ndio maana walikuwa wamemchukua mtoto wake. Watu hao waliweka wazi kwamba walikuwa wanahitaji uhai wa George na mke wake Amviri. George alishtuka sana, kwani hakutarajia kitu kama hicho wakati akiwa anapotezea kutekwa kwa mtoto wake, akiamini kwamba watu hao wana utafuta tu na kuhitaji pesa. Kwenye hiyo hospitali ulikompeleka mke wako kuna mtu wetu hapo. Naomba wahi kwenye chumba cha mkeo kabla hajamuua. Na kuonea huruma sana kwa sababu najua kwamba utalia sana. Ila wahi, unaweza ukamkuta bado akiwa hajafanya chochote kile. Mtu huyo aliongea kwa dharau kubwa sana. George mkono wake ulikuwa ukitetemeka tu kwa uoga baada tu ya kusikia maneno kama hayo. Alikuwa nje ya chumba hicho wakati madaktari wawili wakiwa wanaingia ndani ya chumba hicho kwenda kumpatia matibabu Amviri. Aligonga mlango kwa taratibu sana na kupiga hodi, lakini hakuna ambaye alitikia kuwa ndani ya chumba hicho. Alitazama chini kwenye mlango akashangaa kuona taa ilikuwa haiwaki ndani ya chumba hicho. Akachanganyikiwa, akaanza kupiga kelele za kuomba msaada huku akiutikisa mlango kwa nguvu sana. Manesi walikuja haraka na funguo, akajaribu kuingiza funguo lakini ilibaki funguo kwa ndani, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuingiza funguo nyingine. George aliwaambia kwamba wasogee pembeni, yeye atauvunja. Mlinzi ambaye alikuwa askari polisi alijaribu kumzuia, alipigwa ngumi moja kali ya tumbo. Alienda chini na kushikilia tumbo lake, akigumia kwa maumivu makali sana ya tumbo lake. George akarudi nyuma, akaenda kwa kasi za ajabu, mzima mzima akapita na mlango huo mpaka ndani. Macho yake hayakuwa tayari kuona alichokuwa anakiona. Kisu kikubwa kilikuwa kimezama chote kifuani kwa Amviri. Meza mate kwanza, halafu tutaendelea. Hapo najiuliza maswali mengi, nani huyo ambaye anathubutu kufanya hivyo kwa George? Sawa bwana. Ingia SMX app, ukinunua tu sehemu ya pili pale unapata na msimu wa tatu. Na maisha ukinunua msimu wa pili unapata mpaka sehemu ya 10 msimu wa pili, afu unapata na sehemu ya kwanza mpaka ya 10 msimu wa tatu. Hapa YouTube pia itakuja. Kama unatumia iPhone njoo pale kwenye 0677062012. Nunua msimu wa pili unapata na msimu wa tatu bure kabisa. Yaani haina kungoja. Bana ndio. Basi tukutane katika sehemu ijayo kujua huyu aliyekuja kumchezea masharubu Simba mwenye njaa na hasira kali au nyati aliyejeruhiwa anataka nini? Sehemu ya 5 msimu wa pili tutakuwa na majibu. Bye bye.